Lakini pia tukiliombea taifa letu, uchaguzi unaokuja uwe ni uchaguzi wa salama, tuchague watu sahihi watuongoze kwa hikma na maarifa, ili dunia iwe na utulivu, Tanzania iwe na utulivu, kwa sababu uongozi unapoharibika, unapokosa hikma, pia kunakuwa wananchi hawawezi kutawalika. Sasa Al-Imam Hussein alayhi salam alikuwa anapambana na Yazid ibn Muawiya ambaye kwamba tayari alikuwa ameharibu uwanja wa amani katika dunia hii. Haya ndio ambayo kwamba yalotufanya tutoke na tufanye kumbukumbu ya Al-Imam Hussein alayhi salam.
Wale ambao wanataka uadilifu, wale ambao wanataka uongozi, kama unataka kuwa kiongozi katika jamii, lazima upingane na dhuluma, lazima ujue kila aina ambayo inakwenda kinyume na maadili ya uongozi. Lidhalika ndiyo maana Al-Imam Hussein alisimama kupinga dhuluma ili aweke mambo sawa.
Kwa hiyo sisi kama Waislamu tuna jukumu la kuikumbusha jamii ya kwamba Al-Imam Al-Hussein alitoka kwa ajili ya kukemea mambo kama haya. Leo mashehe, mapadri, viongozi wa serikali wote wanalalamika kuhusiana na masuala ya unyanyasaji wa kijinsia. Leo wote wanalalamika masala ya wanawake kuonewa, lakini sisi tukirejea katika uwanja wa Karbala tunakutana matukio kama haya yalikuwepo na Al-Imam Al-Hussein alikwenda kuyakemea.
Tukio hili ni tukio lenye kusikitisha, tukio ambalo linaumiza nyoyo zetu.